Tumekuja Kisongo, ni mwendelezo wa kuzunguka mtaa chocho kwa chocho kuhakikisha kwamba wote wanapata taarifa kuhusiana na ujio wa mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye. Leo tumefika Kisongo. Hapa ni jamii ya Wamasai wengi sana wanaishi hapa, na wenyewe wanakuambia Arusha itiiti tengamunoto. Arusha mko tayari kumpokea mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye? Nataka nikwambie mkazi wa Arusha, usikubali kupitwa na mkutano mkubwa pale katika viwanja vya RELINI, mkazi wa Kisongo, tarehe 14 mpaka tarehe 18. Elo Tuto anakuja, Elo Tuto anakuja hapa, Prophet Nicolaus Suguye kutoka Kivule Matembele ya pili jijini Olaisiani. Mtumishi Nabii Suguye anakuja hapa Olaisiani Lengai, mtumishi wa Mungu Olaisiani Lengai, Nabii Nicolaus Suguye anakuja Arusha. Mpo tayari? Hii ni Kisongo. Ukienda mbele kidogo ni Monduli, Karatu, Minjingu, Mtoambu, Manyara, kote huko tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa, wenye shida, changamoto, matatizo mbalimbali. Kumbuka ni operation kutokomeza umaskini na magonjwa ya kichawi. Twende mtaani tukaone wanasemaje.
Kwa majina yangu Paulo kutoka Kisongo Arusha. Huyu Nabii Suguye ni mtumishi wa Mungu, anaombea wagonjwa mbalimbali wanapona, viwete wanatembea. Kwa hiyo nabii anatokea Dar es Salaam anakuja huku Arusha. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye umepata kipeperushi unakaribishwa maeneo ya pale RELINI. Mtumishi atakuwepo na anatumika na Mungu, ana nguvu za kinabii. Kwa hiyo kama una tatizo aina lolote utahudumiwa.
Kama huna kazi unaweza ukaenda pale ukaombewa, ukapata kazi. Na kama una mgonjwa wako ambayo iko nyumbani imeshindikana, amepeleka hospitalini ikawa imeshindikana, unaweza tu ukampeleka pale alafu akaponywa.